Ludovick Joseph Minde pamoja na familia ya Mungu Jimbo Katoliki Moshi na wageni kutoka mbali na karibu. Kristo tumaini letu. Tumaini letu ni Mwenyezi Mungu, na leo ametupatia zawadi mapadri wanne wanaomshukuru Mungu kwa miaka 50 katika utumishi wa upadre. Tumshangilie Mungu. Tumefika hapa kwa mwaliko wa Jimbo Katoliki Moshi kwa ajili ya kuungana na wajubilei wetu wanapomshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi za uhai, imani, lakini udumifu katika wito mtakatifu kwa miaka 50. Miaka mingapi? Nusu karne. Tumpe Mungu sifa tena. Mwenyezi Mungu amekuwa mwema na mkarimu kwao, na ni wengi walitamani kuona siku kama ya leo kumshukuru Mungu kwa baraka hizo, lakini wakaitwa kabla ya wakati huo. Tunawapongeza hawa wajubilei wetu, jubilei ya dhahabu ile ya miaka 25 inaitwa ni ya fedha, leo ni ya dhahabu. Tunaombea baraka waone mpaka ya almasi. Mapadri wengine wametambulishwa kwenye ibada ya misa tulipoanza hivi, na sijui kama kuna masista ambao pia wanaadhimisha miaka 50 kama wapo, labda inawezekana kuna sista ambaye ana miaka 50 pia kama mapadri. Hebu wasimame kama wapo. Huyu masista wapo wawili watatu. Basi tumshangilie Mungu tena, mpe Mungu shukrani tena. Mabradha labda kama wapo, sijui bado. Watu wa ndoa kama wapo wa miaka 50 ya ndoa, hakuna aliyekuja na mwenzake wa ndoa miaka 50. Basi yote hayo ni matunda ya kanisa katika miito. Kudumu kwa miaka 50 kwa kweli ni baraka kubwa, pia ni changamoto. Basi mapadi walitambulishwa, labda baadaye tukipata nafasi na masista pia watataja majina yao. Sasa wote hawa kwa kuadhimisha jubilei miaka 50, bila shaka wataungana Bikira Maria kwa ule wimbo wake, hasa ile sehemu inayosema kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu. Injili ya Luka sura ya 1 aya 49. Kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, jina lake ni takatifu. Tumshangilie tena Mungu kwa jambo hilo. Ndugu zangu, tunaungana nao kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa makuu aliyowatendea. Kwanza aliwaumba, akawalea kwa nafasi mbalimbali kwa nyakati zote, lakini akawaita wamtumikie katika maisha ya uwakfu, maisha ya kujitenga kwa ajili ya Mungu tu na kanisa lake, maisha ya utakatifu, maisha ya sadaka, na akawapa pia muda mzuri. Mpaka sasa ni miaka mingapi? 50 ya utumishi. Ukiweka hapo ya maandalizi inakuwa miaka mingapi? Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo hawa sio wana umri wa miaka 50, hapana. Wana 50 ni jumlishia ile ambayo walijitayarisha kuweka maisha yao katika mikono ya Mungu kwa njia ya kujiweka wakfu. Aliwapa uwakfu Ili wawe Kristo mwingine, awe Kristo mwingine, amwakilishe Kristo katika maisha yake, katika utumishi wake. Na inakuwa hivyo kwa watu wote, sio tu kwa familia yake, bali anapelekwa kokote kule ambako atahitajika kushuhudia yale maisha aliyochagua kumtumikia Mungu na kanisa lake kwa uaminifu. Kweli jina lake Mwenyezi Mungu ni takatifu. Basi leo tunasali misa hii kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Kumshukuru Mungu kwa mema yote ambayo amewajalia hawa tunawaona na wengine wote duniani kote waliobarikiwa kuona siku za kumtumikia Mungu na wakatunza kiaminifu viapo vyao kwa Mungu. Pia kwa misa hii tunawapongeza wajubilei wetu na kuwaombea afya ya kuendelea kuimba sifa zake Mwenyezi Mungu kwa makuu aliyowatendea. Na sisi ambao tunaona tunashuhudia jinsi Mungu afanyavyo kazi, mapenzi yake yanapofanyika atakavyo, tunashuhudia nguvu zake, ukarimu wake na upendo wake usiokoma. Masomo tuliyosikia, masomo ya sherehe ya leo yanatuangazia mambo mawili kuhusu wito na utume wa padre. Wito na utume wa padre. Somo la kwanza linatuzungumzia kuhusu liturujia ya mbinguni. Liturujia ya mbinguni, ukomo wa maisha ya hapa duniani na mwanzo wa umilele. Mungu anaumba upya yale ambayo aliumba tangu mwanzo yakiwa mazuri na mema, yalichafuliwa na dhambi, ikabidi ulimwengu ukombolewe. Basi Mungu kwenye somo la kwanza ana mpango. Ana nini? Ana mpango na dhamira, anataka aumbe upya, atengeneze upya mahali ambapo hakuna machozi tena, hakuna maumivu, hamna kudanganyana tena, hakuna kuumizana. Kwa inawekwa kwenye ukomo wake, aanze upya, ndio mpango wa Mungu. Lakini somo la pili, Injili. Yesu anaongea juu ya kuomba, kusali, kutafuta, kudumu, tukielekeza macho yetu na matumaini yetu kwa Muumba wetu anayetujalia yote tunayohitaji, mradi tu tumwamini na kumwelekea kwa uaminifu. Haya mawili, kwamba haya tunayoyaona ni ya muda, yatapita, yako ya milele, na hilo la sala ndizo nguzo mbili za maisha ya padre. Tunafahamu kwamba kwa ubatizo sisi sote tunashiriki ukuhani wa Kristo. Kila mmoja ambaye amebatizwa anashiriki yale matatu: ukuhani, ufalme na unabii. Lakini padre, lipo la ziada. Padre huwekwa wakfu ili amwakilishe Kristo kwa namna ya pekee. Kuna upendeleo hapo. Anaalikwa na anapewa neema za kuishi kama Kristo, ili watu wamuone padre waone pia Kristo. Kumbe huyu ndiye Kristo mwenyewe, ndiye mkombozi wetu. Na huyu anahangaika kuhubiri Injili, kutangaza habari njema za uhuru, habari njema za ukombozi, kutoa huduma za sakramenti, kuandaa watu ili watu waweze kuelewa wanaunganishwa vipi na mafumbo ya ukombozi. Nini maana ya hizo sakramenti? Nini maana ya maisha yanayopita? Nini maana ya maisha ambayo yanakuja hayaonekani kwa macho haya ya kawaida?
Lakini kwa imani tunachuchumia, tunapigania na kutafuta. Ombeni ndio sala. Maisha ya Mkristo ni maisha ya sala, jinsi Injili inavyotualika, tafuteni. Ukitafuta mbingu unapata mbingu, tafuta mambo ya hovyo unayapata hayo hayo, tafuta mashamba unayapata, tafuta ukombozi unaupata, tafuta ushindi wa kudumu unaupata, tafuta ushindi wa muda unaupata. Sasa huyu padri kazi yake ni kuwaongoza watu waishi upendo. Waishi nini? Waishi upendo, ndio kazi yake, waishi upendo. Na ili aeleweke vizuri, yeye hutolea maisha yake yote kwa masaa yote kuwa sadaka kwa Mungu na kwa watu, kama alivyofanya mchungaji mwema aliyetoa maisha yake kwa ajili ya kondoo ili kondoo wasalimike. Huyu ndio padri. Huyu ndio padri. Sasa ukweli huo huwa wazi katika adhimisho la misa takatifu ambayo tunaadhimisha kila siku mapadri. Na kila anapoadhimisha misa, padri anamwakilisha Kristo akijitoa sadaka safi na kamili kwa Baba kwa ajili ya ulimwengu mzima. Ndugu zangu, jambo hilo sio dogo. Kumwakilisha Kristo na kutolea maisha kama Kristo ili kumtumikia Mungu na watu wake bila ukomo ni sadaka kubwa sana, sio ya kawaida. Sadaka kubwa sana, inahitaji neema pamoja na nidhamu ya kila siku, nidhamu ya kila siku, kila wakati. Ujisimamie mwenyewe ukitambua kwamba pale altareni unachofanya pale, uende ukiishi katika maisha ya kawaida, sio rahisi. Ndio maana Yesu anakazia suala la sala katika somo la Injili. Tukitafakari mtindo wa maisha ya Yesu hasa katika Injili ya Luka, yeye alikuwa mtu wa sala. Anaanza siku kwa sala na anafunga siku kwa sala, na muda mwingine alijishughulisha na watu kwa masuala ya wokovu, kuwafundisha, kuondoa mapepo, kuponya magonjwa, kukemea na kuhimiza yale ambayo ufalme wa Mungu unapobisha milango ya watu, kwamba watu watambue wanaalikwa kufungua milango, si kwamba wanalazimishwa, bali kwa hiari yao na upendo na utashi wao wamkaribishe Mungu ili atawale maisha yao. Aliwafundisha watu na kuwaponya. Kwa lengo gani? Ili wapate fikra sahihi, wafikiri kwa usahihi na kumwelekea Mungu na jirani kwa usahihi. Aliwaponya watu ili wawe na afya ya kuishi kwa uhuru, kuishi kwa uhuru. Utumwa wa dhambi ulikorofisha mpango wa Mungu juu yetu. Sasa yeye anatufundisha namna ya kuachana na dhambi, kuachana na ubinafsi na kupokea mambo ambayo ni ya tija yanayotangaza utukufu wa Mungu katika maisha yetu. Majukumu hayo ya kufundisha na kuponya watu, Yesu aliliachia kanisa lake, nalo kanisa kwa njia ya mapadre wake huendeleza huduma za Kristo kwa watu. Sasa haya ndio maelezo yanayotuambia kwa nini tuko hapa leo hii. Mapadri wetu kwa miaka 50 wamejaliwa muda Muda, pia vipaji na ubunifu wao kwa ajili ya wengine, na sio kutumikia mipango yao ya binafsi. Sio kutumikia mipango yao binafsi. Aliyefanya hivyo basi aliye kwamba amejificha katika mwavuli wa jambo lingine. Bila sala hayo yasingewezekana. Kazi ya mapadre sio aina moja. Kazi ya padre sio kazi moja tu, ni kazi nyingi. Kwanza inamdai muda wote awe tayari kutumika na kutumikia. Kazi ya padre inachosha wale ambao wanafanya kazi, inachosha kuzungukia familia, jumuiya na mambo majukumu mengine ambayo yanatuhusu kama mapadre, inachosha. Na kazi ya padre ina upweke. Ina nini? Ina upweke, ndio. Nyie mafrateli muelewe jambo, ina upweke. Hakuna partner huko, ina upweke. Upweke gani? Ule wa faragha na Mungu peke yako, ukijikabidhi kila wakati katika yote, kuna upweke. Na usipotambua hilo utadhani unajikuta unatafuta kampani mahali ambako watu wanakushangaa. Wewe hujui kwamba kuna upweke? Faragha na Yesu, faragha ambayo inaendana na matamshi yako ya kujikabidhi kwa Mungu mia kwa mia. Basi upweke ni sehemu ya maisha yetu. Kuna ugumu, yako magumu kabisa, kwanza ndani mwako, kwenye afya yako, na vipingamizi mbalimbali ambavyo utakumbana navyo wakati kufanya kazi hii, na kuchoka. Huyu padri anategemewa afanye mambo ambayo hata yanaweza kupita uwezo wake kitaaluma. Unapewa kazi, unaifanya kwa utii, unajipima na kujiangalia, unasema Mungu wangu, imekuwaje wakanifikiria jambo hili? Unapambana na kwa uwezo wa Mungu mambo yanafanyika. Watu wengi humwendea padre kutafuta ushauri, ushauri wa namna mbalimbali, mradi tu yanagusa maisha yao. Wengine hutafuta urafiki, urafiki mzuri tu ambao hauna hila wala jeuri. Kuna ambao pia hutafuta mapadre kwa umbea, umbea kabisa, na hata uchochezi wapo, uchonganishi wapo. Sasa wewe unamsikiliza, unaona huyu kwa haya lengo lake ni kuumiza, sio kujenga, na mengine mengi ambayo yanahusu maisha ya mwanadamu. Changamoto ziko nyingi, lakini majukumu ya padre ni kuhubiri, ni kufundisha, ni kusuluhisha na kupatanisha watu wa marika yote, hata wadogo. Watoto wanakuja mpaka hospitali, naomba nimedhulumiwa, baba amekula kuku wangu. Ni kesi hilo. Tuko kwa padre, baba afanyaje? Amekula kuku wangu, nimlilie nani? Tafuta haki. Unamwambia atolee tu au unachukua hatua. Marika yote unakuwa naonewa, wamedhulumiwa kwa unyonge wao, wanatoka pale wakitafuta majibu ya kuwapatia faraja. Basi leo ndugu zangu, tunamshukuru Mungu alivyowawezesha mapadri wetu kutimiza hayo bila kukata tamaa njiani. Tumshukuru Mungu kwa ajili yao. Ni muhimu tukajiuliza ni kitu gani kimewashikilia kwenye wito na utume waliopangiwa. Jambo gani? Licha ya magumu ya hali walioyapitia, wakabaki tu. Ni upendo kwa Kristo na pia kupenda kuandaa watu kwa Ya liturujia ya mbinguni ya somo la kwanza. Wale ambao wamepelekwa mbinguni kwa ajili kupitia hawa watumishi wao walioko hapa leo ni wengi, ni umati mkubwa, hatuwajui. Mungu anajua, anawaona. Mji mtakatifu Yerusalemu mpya ulioshuka kutoka mbinguni, uliowekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe, ni kanisa, ni sisi. Ubatizo umetuingiza kwenye hali mpya, maisha mapya. Ni watu walioumbwa upya hata wakawa maskani ya Mungu. Tunamla Mungu kwenye Ekaristi. Roho Mtakatifu kwenye kipaimara na kwenye ubatizo anatutakasa akituimarisha ili kutuelekeza kwenye mapenzi ya Mungu tuyafanye kwa furaha licha ya ugumu ambao utajitokeza hapa na pale. Sasa kama ndio hivyo, padri kazi yake ya msingi ni kuwa daraja, anatuvusha, anaunganisha hayo yanayopita na yale yanayokuja, yale ya milele. Mungu anakusudia kufanya maskani pamoja na wanadamu ili awe Mungu wao nao wawe watu wake. Mwanadamu anatakiwa atambue hilo ili atoe ushirikiano wa kushika nafasi yake katika mpango huu mkubwa wa Mungu, akipokea ufunuo, lakini pia akitegemea yale Mungu aliyoagiza yamfikishe kwenye tumaini lake. Hatima ya mwisho, hatima ya mwanadamu inaelezwa katika aya ya 7 ya hiyo sura ya 21 kitabu cha Ufunuo. Nasema, yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Sasa hiyo sauti ukisikia siku ya kukata roho, utafurahi kweli. Na unapokufa huku duniani watu wanaimba na kuhuzunika na wanalia na kuhuzunika, lakini Mungu anasema huyu ameshinda, yuko tayari ayarithi haya. Nilimpa uhai, nikampa ukombozi, nikampa muda, na sasa wakati umefika aje kushika nafasi yake katika umilele. Amevuka kutoka kwenye mambo ya muda, tunamkaribisha katika umilele. Na wale ambao wamemvusha ni mapadre waliomhudumia akafikia tamati ambayo aliumbwa kwa ajili hiyo. Basi Mungu anasema, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Sasa kwa njia ya neno la Mungu tunaonja huu muungano hapa duniani kama maandalizi ya siku ile tutakapoitwa katika umilele. Padre ampendaye Yesu huwaelekeza watu kwa Mungu bila kuchoka, kwa sababu anajua kuna maisha baada ya maisha haya. Ndicho hicho kinamfanya amke mapema, apokee magumu mbalimbali kuwaendea wagonjwa, akijitolea muda wote kutumika na kutumikia. Ndio maana atahitaji padre kujishika sana na Mungu kwa imani, kujikatalia mambo mengi na kuzingatia viapo vyake vya upadre. Uaminifu wake padre ni moja ya zana zake ili aweze kuwa mfano wa hayo ayafundishayo. Upendo wa padre kwa Yesu huwa wazi anavyohudumia kundi alilokabidhiwa. Kwa hiyo leo, ndugu zangu, namshukuru Mungu kwa ajili ya wajubilei wetu. Wamepitia mengi na wamefanikisha mengi. Wanafunzi waliofundishwa nao wanawakumbuka, watawakumbuka. Wamekuwa walimu wa neno la Mungu.
Malezi ambayo wametoka kwa mapadri, wako mapadri ambao labda wako hapa vile vile walipitia kwenye mikono ya hawa kwa njia ya mafundisho yao, mahubiri yao na mifano yao. Hiyo sio kazi ndogo. Na ambaye anakuwa padri amevutiwa pale mwanzoni na padri fulani anavyosali misa, anavyopokea watu katika utumishi, anavyoelekeza watu waliokuwa kwenye hali mbaya ya kiroho, waliopata upatanisho na Mungu na watu kupitia sakramenti ya kitubio. Haya ndio matunda ambayo yanampa Mungu utukufu, kurudisha imani za watu kwa muumba wao. Upatanisho, watu wanapatanishwa, hiyo sio kazi ndogo. Wagonjwa mbalimbali wanapata huruma na faraja, lakini kuna wale ambao wako kufani. Kuna wengine ambao wanakufa wakishika mkono wa padri na kushukuru, asante sana, naondoka hivyo hadi na kuambia asante, anakuaga na anakata roho kishuhudia mbele ya padri. Unapoona hivyo, unajihesabu na bahati kuikabidhi hii roho kwa muumba wake. Anaenda kwa amani, kwa utulivu, kwa kuwa umempa faraja. Kuna familia mbalimbali ambazo zimeneemeka kutokana na utume wa wapadri. Kuna ndoa ambazo zingekuwa kwenye hali mbaya, lakini kwa kuwa kuna neno la padri na utumishi wake. Kuna vijana ambao waliposikia sauti ya kuelekeza katika maadili mema, waache papara na kuvamia maisha, wana nidhamu ya ndani ili wasimamie miemko yao. Hao nao wanashukuru. Kuna watoto ambao wamechanganyikiwa huko nyumbani, hakuna amani ya kutosha. Padri anapoongea nao anapatia faraja, wasikate tamaa, wasijinyonge, wasikimbilie mjini kuwa chokoraa, bali waendelee kuomba Mungu. Na hayo pia yatokana na kazi ya padri. Kuna ambao wamekata tamaa ya kuishi, wanapomwona padri anawasikiliza, anawapa faraja. Hiyo sio kazi ndogo. Kuna ambao kupitia mashirika ya kitume na vyama vya kitume, mafundisho ya kuimarisha katika imani, wanakuwa na utulivu wa ndani, wakipambana na mwovu shetani, mazingira mabovu na ubinafsi wao, ili washuhudie imani kwa matendo. Basi hawa ndugu zetu, baba zetu na babu zetu wamepewa fursa hii. Ni lazima tumshukuru Mungu kwa kweli, kumwambia Mungu asante kwa kutupatia vyombo vya amani na wokovu. Hebu tumshangilie Mungu kwa ajili yao tena. Changamoto ya leo ni pamoja na kuwa shambani mwa Bwana, lakini kujifanyia kazi zako binafsi. Unakuwa shambani mwa Bwana, lakini ufanye kazi ya Bwana, unahangaikia zaidi mambo yako ya binafsi. Sasa hapo kuna ambao wanazembea yale ambayo wametumwa kuyafanya, wanayafanya kwa uregevu. Wanakaa kwenye kivuli hicho, lakini kiukweli muda wao, ndoto zao zipo kwenye mambo ya binafsi. Sasa jambo hilo ndio changamoto moja wapo changamoto za siku ya leo, na sio tu kwenye upadri, hata kwenye ndoa, hata kwenye maisha ya watawa. Kule kudumu katika malengo yaliyokufanya ufanye kiapo, ujifunge na Mungu kwa njia nadhiri ya maahadi, unazingatia hayo, basi uaminifu ndio unaodumisha mtu katika malengo ya kimungu. Tunamshukuru Mungu kwamba wajubilei wetu walikuwa watu wa sala, hali ambayo imewapa nguvu ya kuendelea mpaka leo, kwani maisha ya sala hudumisha wito. Maisha ya sala hudumisha kila wito. Tuwaombee basi wanavyoendelea kumtukuza na kumshukuru Mungu, wawe na ule motomoto wa upendo wa neno la Mungu, Hazina ya hekima waliopata katika kumtumikia Mungu kwa nafasi mbalimbali walizojaliwa. Kwa miaka 50 wangetusimulia hapa, tungekaa mpaka sio siku ngapi hapa, mambo mengi. Basi kwa hayo yote tunapatia mapadri na masista hongereni sana kwa baraka ambazo Mwenyezi Mungu amejalia. Hongereni sana. Hongereni kwa jubilei ya dhahabu, ni zawadi kubwa hiyo. Wengi walitamani, lakini nyinyi mjaliwa jambo hilo. Mumshukuru Mungu na muendelee kumwona katika maisha yenu. Tunaombeeni neema ya kuifikia jubilei nyingine tena ya almasi na kuendelea mpaka mwishoni mpate uzima wa milele, mnavyohubiri na kutangazia watu kwamba ndiyo haya maisha ya umilele ya kudumu yanawapeni nguvu ya kupitia kwa imani changamoto zilizopo mbele yenu. Tunaombeni tena mdumu katika afya ya roho na mwili na kustawi zaidi. Tuwashukuru wale ambao waliwasaidia katika hii safari, wazazi, marafiki, jamaa na ndugu, walimu wa namna mbalimbali, nafasi mbalimbali, marafiki na wafadhili wote ambao walichangia wakaweza kudumu mpaka leo. Tuwashangilie pia, tumsifu Mungu kwa ajili yao. Tunahitaji faraja na pia furaha kwenye utumishi katika wito. Mungu anapeleka wasaidizi wake, malaika walinzi, na pia wale ambao wanatusikiliza. Unapotoa ushauri ukasikilizwa na mtu akabadilika, unafurahi, kupata amani, na hata kama hawasikii na kuzingatia unayowaambia, ukate tamaa, ni kuingia katika sala, omba, tafuta, waombee. Hiyo ndio kazi yetu, ndio profession yetu. Mhashamu Baba Askofu Minde na Wanamoshi, hongereni kwa jubilei ya leo. Hongereni sana. Basi tulianza na Kristo tumaini letu. Kristo tumaini letu. Basi tudumu katika wito wetu, kila mmoja kwa nafasi yake, ili tumtangaze Mungu na ushindi wake katika maisha yetu binafsi, maisha pamoja, na tunapojiandaa kwa jubilei mwaka kesho ya jumuiya ndogo ndogo miaka 50. Jumuiya ndogo ndogo, jumuiya ndogo ndogo, moyo mmoja tu, roho moja katika Kristo. Sasa hilo sio la mdomoni, ni katika roho moja, moyo moja katika Kristo tutembee. Kanisa mpya, Yerusalemu mpya inaundwa, inatengenezwa kwa kujiandaa kumpokea Bwana harusi